Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tuendelee na somo la 48, lesson 48. Na katika lesson 48 tutajifunza matumizi ya maneno mawili ambayo ni too yenye double o na too yenye single o,
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
yani too yenye o mbili na too yenye o moja. Kwa hizi zinaungana kwa pamoja kutengeneza sentensi ambazo zinakuwa zina mwelekeo fulani kama utakavyoona kupitia ufafanuzi wa mifano tulionayo katika somo hili. Moja kwa moja tuanze na mfano wa kwanza ambao ni huu hapa, example 1. You are too tired to finish this job today. You are too tired to finish this job today. You are too tired to finish this job today. Ambapo sasa kwa ufafanuzi hatua kwa hatua, too tired inamaanisha kuchoka kupitiliza. You are too tired maanake umechoka kupita kiasi, umechoka kupita ile kawaida ya kuchoka. Lakini ingekuwa you are very tired inamaanisha umechoka sana. You are very tired. Lakini you are too tired, umechoka kupita kiasi au umechoka kupita kawaida. Kwa hiyo you are too tired to finish this job inakuwa ni sawa na kusema umechoka kupita kiasi kumaliza kazi hii. Umechoka kupita kiasi kumaliza kazi hii, ambayo hiyo inaweza kuwa tafsiri mojawapo, lakini namna nyingine sana na kusema kwamba umechoka kupita kiasi kiasi kwamba hauwezi kumaliza kazi hii, au umechoka kupita kawaida kiasi kwamba huwezi kumaliza kazi hii, au wengine wanasema umechoka sana kiasi cha kutoweza kumaliza kazi hii. Today. Today inamaanisha leo. Kwa hiyo kwa pamoja, you are too tired to finish this job today. Sasa kusema umechoka kupita kiasi kiasi cha kutoweza kumaliza kazi hii leo, au umechoka kupita kawaida kiasi kwamba huwezi kumaliza kazi hii leo. Lakini tafsiri nyingine au namna nyingine ya kuiweka sentensi hii ili uielewe vizuri zaidi, unaweza hii sentensi hii inaweza kuwa imetokana na sentensi hizi hapa mbili. You are very tired, umechoka sana. You can't finish this work today. You can't finish this work today, hauwezi kumaliza kazi hii leo. Kwa hiyo umechoka sana, hauwezi kumaliza kazi hii leo. Ndizo hii sentence sasa unaweza ukaziunganisha kwa kutumia too na too kwa mtindo huu hapa. Umechoka sana, hauwezi kumaliza kazi hii leo. Kwa hiyo umechoka sana kiasi cha kutoweza kumaliza kazi hii leo, au umechoka kupita kiasi kiasi cha kutoweza kumaliza kazi hii leo. You are too tired to finish this job today. Twende katika mfano mwingine ambao unaweza ukatusaidia kupata tena mwanga wa namna ya kutumia too too. Number 2, too good to be true. This is too good to be true. Hii sentence unaweza ukaisikia sehemu nyingi sana, hasa kwa watu wanaojishughulisha na masuala ya kibiashara na vitu kama hivyo. Hii sentence utakutana nayo sana. This is too good to be true. Ambapo tukianza taratibu tu, this is too good inamaanisha kwamba hili au hii ni nzuri sana kupita kawaida. Hiki, hili au hii ni nzuri sana, yani uzuri wake umepitiliza. To be true inamaanisha kuwa kweli. So this is too good to be true manake hii ni nzuri kupitiliza kiasi cha kuwa kweli. Manake uzuri wa hicho kitu umepita kawaida kiasi kwamba inatia mashaka kwamba hicho kitu kitakuwa cha kweli. Yaani ni kama vile mtu labda anakupa wazo fulani la biashara, lakini kadri jinsi anavyokuelezea ile biashara inavyofanyika na upatikanaji wake wa faida, jinsi labda inavyotoa faida kubwa kupita biashara nyingine zote, au jinsi inavyotoa faida kubwa kwa urahisi kupita biashara nyingine zote, inakutia mashaka kiasi kwamba unashindwa kuamini kwamba inaweza kuwa ni biashara ambayo ni ya kweli au ni biashara ambayo ni halisi kama unavyoelezewa. Kwa hiyo unaweza kusema this is too good to be true. Ambapo sasa ukifafanua kwa mfumo kama ambao tumefafanua huku mwanzoni kwenye sentensi ya kwanza, unaweza kusema this is too good, it cannot be true, it can't be true. This is too good, It can't be true. This is too good, it cannot be true. Ambao sasa ukiunganisha kwa too to ndio unapata sentence hapa, this is too good to be true. Kwa hiyo hapa kama umekuwa makini kwamba too ni kama inatumika kukanusha kitu ambacho kinaenda kutokea huku mbele. Too good, japo neno good inaonyesha nzuri, to be true inamaanisha kuwa kweli, lakini hii too inakanusha sasa kwamba uzuri huu umepita kiasi cha uzuri, sasa ni kama umekuwa ubaya kupelekea huku kutoweza kuwa kweli. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano wa tatu, example 3. She is too slow. She is too slow inamaanisha ni si mwepesi. Slow inamaanisha taratibu. Kwa hiyo maana yake ni yuko taratibu au yuko katika namna ya uzito, kwa namna ya kutokuwa na kasi ya kutosha. Kwa hiyo she is too slow ni mzito kwa upande wa mbio au kwa upande wa mjongeo, kwa upande wa kutembea. Kwa she is too slow. She is too slow maana yake ni taratibu kiasi kilichopitiliza to win this race. Race ni mbio. Kwa hiyo she is too slow to win this race, ni mzito au ni mtaratibu kiasi kilichopitiliza, kiasi cha kutoweza kushinda mbio hizi au mbio hii, this race, mbio hii. She is too slow to win this race. Ni mzito au ni mzito sana au si mwepesi kiasi cha kutosha au yuko taratibu kiasi kilichopitiliza kuweza kushinda mbio hii. Kwa ni mzito au si mwepesi kiasi kwamba hawezi kushinda mbio hii, au wengine wanasema mbio hizi. Ambapo ukifafanua tena kwa namna nyingine unaweza kupata sentensi mbili ambazo ni she is too slow, she cannot win this race. Mfano nne, example 4. They are too arrogant. They are too arrogant. Arrogant inamaanisha mwenye kiburi au mtu ambaye tunasema mwenye majivuno, maana mtu ambaye anakubali kile chake tu na hawezi kukubali vitu vya wengine. They are too arrogant, maanake wao wana viburi sana au wana majivuno sana. Wengine wanasema wanajiona sana. To accept that advice. To accept that advice inamaanisha kukubali au kupokea huo ushauri. To accept that advice, kupokea huo ushauri au kukubali huo ushauri. Kwa hiyo kwa pamoja, they are too arrogant to accept that advice. Wana viburi sana kiasi kwamba hawawezi kupokea huo ushauri. They are too arrogant to accept that advice. Wana viburi sana kiasi kwamba hawawezi kupokea huo ushauri, au wana viburi sana kiasi kwamba hawawezi kukubali huo ushauri, au wana majivuno sana. Tuende katika mfano wa tano, example 5. Example 5 ina maneno yafuatayo. I am too short. I am too short maana yake mimi ni mfupi kupitiliza. Mimi ni mfupi kupita kawaida, ni mfupi kupita kiasi. I am too short to touch the ceiling. Tukiacha kwanza hili neno to touch the ceiling inamaanisha kugusa dari. Dari ile sehemu ya juu ya nyumba. Dari sehemu ya juu kabisa ya nyumba. Kwa hiyo I'm too short to touch the ceiling maanake mimi ni mfupi sana, ni mfupi kupitiliza kiasi cha kutoweza kugusa dari. Mfupi sana, mfupi kupitiliza kiasi cha kutoweza kugusa dari. Lakini ukiunganisha ceiling board, ceiling board inakuwa ni ule ubao ambao unawekwa kwenye dari. Kwa hiyo kuna ubao ambao unafunika sehemu ya ndani ya nyumba kiasi cha kutoweza kuona bati au kuona kile kilichoezekea hilo dari. For the ceiling board. Nadhani kwa Kiswahili mara nyingi tutasikia ikitumika ceiling board. Hatuna neno ambalo tunalitumia moja kwa moja kumaanisha ceiling board. Kwa hiyo ceiling board wengi nadhani tayari mtakuwa mnafahamu ni nini. I am too short to touch the ceiling board. Kwa hiyo mimi ni mfupi sana, mfupi kupitiliza kiasi cha kutoweza kugusa huo ubao wa dari.
Mfano mwingine ni hapa nambari 6, number 6. They are too reluctant. They are too reluctant. Reluctant inamaanisha asiye mwepesi wa kuchukua hatua au asiye mwepesi wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni mtu, kwa namna nyingine unaweza kusema ni mtu mzito au ni mtu anayejivuta katika kufanya jambo fulani. Kwa they are too reluctant manake wao ni wazito sana au wanajivuta sana. To help you in the morning. To help you in the morning inamaanisha kukusaidia au kuwasaidia asubuhi. Kwa pamoja, they are too reluctant to help you in the morning. Ni wazito sana au wanajivuta sana kiasi kwamba hawawezi kuwasaidia asubuhi. They are too reluctant to help you in the morning. Kwa namna nyingine unaweza kupata sentensi ambazo ni they are too reluctant, they cannot help you in the morning, or they can't help you in the morning. They are too reluctant to help you in the morning. Sentensi yetu ya mwisho ni hapa, au mfano wetu wa mwisho, example 7. This box is too heavy. This box is too heavy. Hili box au hili kasha ni zito kupita kiasi. For me to carry, kwangu mimi kubeba au kwa mimi kubeba. This box is too heavy for me to carry. Hili box ni zito sana kiasi kwamba mimi siwezi kulibeba, au hili box ni zito kupita kiasi kwangu mimi kubeba. Manake ni zito kiasi kwamba siwezi kulibeba. Au ni sana sema this box is very heavy. Hili box ni zito sana. I cannot carry it. Siwezi kulibeba. Baada ya kuona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, basi nitaanza tena mwanzo mpaka mwisho nikisoma kila sentensi kwa Kiingereza tu, ili kukusaidia kuona kama angalau umeweza kuelewa kile ambacho nimekisema, na pia kama ukiona bado haujaelewa vizuri kile nilichokielekeza, unaweza ukalisikiza hili somo tena na tena mpaka uweze kujua sentensi unaweza ukaziunganisha vipi kwa kutumia to to. Lakini zoezi rahisi kabisa, unaweza kuwa unabadilisha pale kwenye vitendo na pia kubadilisha kwenye maneno kama haya hapa na hapa. Kwa vitendo kama hivi unaweza kuwa unabadilisha, lakini maneno kama haya pia unaweza kuwa unabadilisha. Kwa mfano ukasema you are too happy, afu kunaweka kitu kingine, kitendo ambacho kinaendana na kitu ambacho ni kinyume cha kuwa na furaha ya kupitiliza, au kwamba ukiwa na furaha ya kupitiliza kitu gani kinaweza kikatokea, au kitu gani hakiwezekani pale kunapokuwa na furaha ya kupitiliza. Au pia unaweza kusema kwa mfano you are, au hapa pia you are ukabadilisha ukasema but she is, lakini pia ukabadilisha na ikaenda na nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano she was, it was, they were, labda katika wakati ujao they will be na kadhalika. Kwa mfano you are too hungry, alafu unaweka kitu ambacho ukiwa na njaa ya kupitiliza hakiwezi kufanyika na kadhalika. Unaweza kufanya mazoezi binafsi kwa mtindo huo. Basi nisome mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu. You are too tired to finish this job today. You are very tired. You can't finish this work today. Number 2, this is too good to be true. Number 3, she is too slow to win this race. Number 4, they are too arrogant to accept that advice. Number 5, I'm too short to touch the ceiling board. Number 6, they are too reluctant to help you in the morning. Number 7, this box is too heavy for me to carry. Nitarudia tena na unaweza ukafuatisha na wewe pia kufanya mazoezi ya kusoma pamoja nami. Number 1, you are too tired to finish this job today. You are very tired. You can't finish this work today. Number 2, this is too good to be true. Number 3, she's too slow to win this race. Number 4, they are too arrogant to accept that advice. Number 5, I am too short to touch the ceiling board. Number 6, they are too reluctant to help you in the morning. Number 7, this box is too heavy for me to carry.